Nilikuwa natokea sehemu za huko Mwaro wa mbele huko Matimbo, nikawa napita naenda. Baada ya hapo nikafika huu ambao nikaona watu wamedumbukia majini. Walikuwa watu watatu. Mmoja ndio bado akawa amejiokoa akashikia mtumbwi akaanza kupiga kelele. Nilikuwa na mimi sina kifaa cha kwenda kumuokolea. Baada ya pale nikawa nimeita watu walikuwa karibu, wakasoza mtumbwi wakaenda pale wakaenda kumuokoa yule mmoja. Tukamleta nchi kavu, afu wengine wakawa wamebakia majini, wale wawili wamedumbukia. Tukatafuta namna ya kusaidia sasa. Tukatafuta namna ya kumsaidia. Tukatafuta mti tukaanza kuwa nachoma kwa chini. Baada ya pale mmoja tulikuwa tumewahi kumchoma ile mti. Kuna mmoja akawa amezama chini kumzamilia kwenda kumuokoa akamkosa. Tena akarudi kwenye mtumbwi tukaanza kutafuta kwa mti tena kumchoma mara ya pili. Tukamnasa tukapikicha kwenye sheti lake hivi ile mti tukamtoamo. Alafu mwingine tukatafuta mpaka muda ukaisha, muda wa saa 12 za jioni ilipofika zengo tukasambaa tukaenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani tukaacha hapo ndugu wa marehemu aliyokuwa amebakia majini. Asubuhi yake usiku wake huo usiku huo tu wakamtafuta muda wa saa 5 wakampata kwa siku hiyo hiyo. Wakapiga simu, tulikuwa tumeshasambaa wana zengo, tukaja tukakuta tumeshamuokoa ndio kumbeba kumpeleka nyumbani kwao.
Ndugu zangu, tumeona eneo ambalo limetokelezea na limeleta ajali hii. Lakini pia kimsingi tumeona pia mambo ambayo yameweza kusababisha. Cha kwanza ni hiyo miamba mingi ambayo ndio cha kwanza kuleta kuharibu ule mtumbwi na pengine watu kukosa uelekeo. Kama tulivyoongea pale mwanzo, mimi nitie tu msisitizo mkali sana kwamba ndani ya siku 3 hizi alama kwenye miamba yote ziwe zimeshawekwa. Katibu wa BMU, ndani ya siku ngapi? 3. Hizi alama kwenye miamba yote ziwe zimeshawekwa tayari, zisaidie sasa na kuwaongoza wavuvi wengine wote kufahamu kwamba njia hii, eneo hii, uelekeo huu ni hatari kwa sababu kuna nini? Kuna mwamba. Lakini pia kwa wavuvi wengine wote tuendelee pia kufuata taratibu, na moja ya taratibu ambazo zimesemwa hapa kutoka wenzetu wa TASAC ni wavuvi kuwa na majaketi ya kujiokolea, kitu ambacho naamini wote hawa hawapo, na huenda mwalo mzima huu hauna nini, majaketi yale ya kujiokolea. Hatusemi huwezi kufa, lakini pengine kwa umbali huu na eneo hili watu wangelikuwa na majaketi yale wangeokoka. Tunaamini hivyo. Na kimsingi ni kwamba kwa sababu jaketi hili litakusaidia kuelea, watu wale wangeelea tu mpaka wakaokolewa. Lakini kwa sababu majaketi hatuna na hatununui na wala hatupati utaratibu huo, na mimi wenyewe pia ni swala la kushughulikia
Hatua ya kwanza nafikiri ni kuibaini au kubaini yale maeneo ambayo yana miamba ili kusudi kuiwekea alama. Hiyo itawasaidia wavuvi na watu wengine watumiaji wa vyombo ili kusudi kuepuka majanga kama haya kuto kujirudia. Lakini vile vile hatua nyingine ambayo itakuwa kuchukuliwa kwa watumiaji wa vyombo vya majini wote, wawe ni wavuvi wa kawaida, wawe ni wale ambao wanasafirisha abiria, lazima wawe na vifaa vya kujikinga wakiwa kwenye maji. Kumekuwa na desturi watu wengine wanasema mimi nimekaa miaka 20, miaka mingapi humu sijai, najua kuogelea. Sasa maji hayana mazoea.
maboya ya kuelea.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna life jacket, ya watu wawe na life jacket wazivae. Regardless ni wanasafirisha abiria au wao wenyewe wanafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo yale yatawasaidia pindi inapokuwa imetokea ajali kama hii, hata kama mtu anakuwa amechoka, basi atamsaidia kumweka sehemu salama na hatua za maokozi wakati zinaendelea. Lakini nafikiri vile vile kuna umuhimu sasa wa kuendelea kutoa elimu kwa hao wavuvi, hata wale ambao wanasafirisha abiria kupitia vyombo vya majini. Lazima uwepo utaratibu wanapokuwa wanaondoka kwenda maeneo mbalimbali, watu wasiondoke tu kinyemela. Lazima kuwe na utaratibu maalum ili kujua kabisa kwamba leo kuna watu kadhaa wapo kwenye ziwa, ili hata shida inapokuwa inatokea inakuwa rahisi kuwabaini kwamba watu gani ambao hawajafika mpaka sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo tujue kabisa mtumbwi huu umeondoka na wavuvi watatu au wanne au watano, yeah, kwa majina.
Watu wangapi kwa majina?
Wamerudi wanaripoti. Lakini vile vile kwa wale ambao wanasafirisha vyombo, wanasafirisha abiria kwenye maji, lazima taarifa ziwepo. Hata kama ni mitumbwi tu, hizi boti ndogo, lazima taarifa itolewe kwamba nimeondoka na abiria kadhaa.
Taratibu zote za kiusalama huwa Tunawapatia kwa namna moja au nyingine. Kwa dharura kama hii huwa inajitokeza haswa pale hali ya hewa inapokuwa imebadilika. Kwa hiyo huwa tunawashauri kwanza. Kabla sijaenda kwenye huo ushauri ambao huwa tunawapatia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ulivyosema, ziwekwe zile marking ambazo zinaweza zikaonyesha kwa namna moja au nyingine sehemu ambazo zote si rafiki ambazo zina miamba. Alafu kipindi cha pili, swala zima la uvaaji wa vifaa vya usalama. Huwa tunahimiza sana sisi kama TASAC kwamba wavuvi wanaovua na wanaosafirisha pia abiria kuhakikisha kwamba wanatumia vifaa vya usalama kama life jacket ambazo mheshimiwa ametoka kuzungumzia hapa. Hiyo inaweza ikawasaidia kwa namna moja au nyingine katika wao kujisalimisha au kuweza kuokoka juu ya madhara makubwa ambayo yameweza kutokea kwa wenzetu ambao wamefariki.